Another story kwa siku ya leo, na story ambayo imeendelea kutrending hivi sasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni kuhusiana na story ambayo inamuhusu msanii Baba Levo ambaye ni chawa wa kimataifa kama yeye mwenyewe ambavyo anapendelea kujiita. Sasa mnamo siku ya jana katika mitandao ya kijamii amezua jambo lake pia. Kama tunavyofahamu, Baba Levo kila siku haachi la kusema na hakosi kabisa la kuweza kusema. Sasa tunafahamu kuwa Harmonize mnamo siku ya jana pia aliamua kuweza kuwazawadia magari wasanii wake wawili, Angella pamoja na Ibra, ambao ni wasanii wapo chini ya uongozi wa Konde Music Worldwide. Sasa Harmonize baada ya kuamua kuwakabidhi magari kati ya Angella pamoja na Ibra ambao ni wasanii wanaosimamiwa na Harmonize, Baba Levo ameamua pia kutoa povu lake juu ya Harmonize. Yaani kabisa hakupendezeshwa kabisa kumwona Harmonize anamkabidhi gari Angella, na hakupendezeshwa kabisa kumwona Harmonize anamkabidhi gari Angella. Na kama itakuwa umeweza kupitia katika ukurasa wa Instagram wa Baba Levo, ameamua kuonyesha hisia zake za wazi kwa ni kitu gani ambacho alikuwa anatarajia kumwona Harmonize anamkabidhi Angella na sio gari. Kama umepita katika ukurasa wa Instagram utafahamu ni kitu gani, lakini kama hujapita nikusomee tu ili ufahamu ni jinsi gani ambavyo Baba Levo ameonyesha ni kitu gani ambacho alikuwa anatarajia kumwona Harmonize anamkabidhi Angella. Baba Levo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika mtu anaumwa miguu, badala ya umsaidie kwenda India unaenda kumpa gari used alilokuwa anatumia Kajala. Alafu mwisho akamalizia kuweka emoji za kucheka. Kama unavyofahamu kuwa Angella ni moja kati ya wasanii ambao wanasimamiwa na uongozi wa Konde Gang Music Worldwide na CEO ni Harmonize, na Harmonize aliamua kabisa kuweza kumsaidia Angella pindipo ataendelea kufanya harakati zake katika lebo hiyo. Ni muda sasa umeshapita, hatujaona harakati zozote za Harmonize kumchukua Angella na kumpeleka India kama vile ambavyo aliweza kutuahidi watu wengi sana kama ataweza kumsaidia, na baadaye tunaona Harmonize ameamua kuweza kumkabidhi gari. Ni sawa, gari ni kitu kikubwa sana na kitu ambacho kitakuwa kinamsaidia kwa kiasi kikubwa sana Angella, kwa sababu brand ambayo ipo nayo na jina ambalo tayari ipo nalo na makubwa ambayo anayafanya sasa hivi kupitia katika game ya muziki wa Bongo Flava, si mtu ambaye anatakiwa kuendelea kutumia daladala au anaendelea kutumia Uber. Ni mtu ambaye anatakiwa sasa awe na usafiri wake private. So kitu kibaya, lakini kwa Baba Levo anahisi sio kitu kizuri. Kitu kizuri ambacho alikuwa anatamani sana kukiona kutoka kwa Harmonize ni kumsaidia Angella kama vile ambavyo aliweza kumwahidi kuwa atamsaidia kumpeleka India, kumpatia matibabu na miguu yake endelee kuwa sawa. Hiyo ni topic trending story ambayo imeendelea kuvuma hivi sasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Wewe unaonaje hapo mtazamaji? Kitu ambacho amekuja kukicrush Baba Levo ni sawa? Baba Levo yupo sawa kitu ambacho anakiongelea, au Baba Levo ni mtu ambaye anapendelea kila siku kuweza kujitafutia kiki na apate nafasi ya kuweza kuzungumziwa katika media tofauti tofauti? Una nafasi pia kuweza kutokea comment katika section comment, na mimi baadaye nitaweza kupita nazo. Na ikiwa bado hauja subscribe channel yetu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe na kulike na kucomment ili wa mwanzo kupata habari zetu kila siku na kila wakati.